Yaani mpaka saa hii najaribu kuimagine vile industry yetu yote ya comedy, wale watu tulikuwa tuko na imani nao walipata kazi kubwa kubwa za Netflix, wengine walikuwa wanafanya kazi ya stand up comedy Butita na YY na nani na nani, ati wanaweza kushikwa tu na mtu mmoja kama kuku, wawekwe kwa ndani ya karatasi ya Nakumatt, wapelekwe Qatar, wawekwe kwa mahoteli kidogo kidogo, hata si hoteli, sijui walikuwa wanalala kwa, nasikia walikombolewa karumu kamoja huko ka caravan huko kwa mahali ingine kuna vumbi, mtoke Afrika kwa vumbi tena mpeleke pahali ingine huko Qatar kwa vumbi, wanazunguka zunguka hivi kama mamweu, wakiangalia angalia huko mabuilding, wanaangalia mabuilding ziko mrefu, wanashangaa hizi building ni watu gani wanaingia huko, kwa sababu hakuna hata mmoja aliweza kuingia kwa hizo building, eh? So mimi nashangaa hawa ni watu aina gani wanaona mpira. Kwanza pale walikuwa wanawekwa kwa stadium ni huko juu, wanavaa binoculars, na saa hiyo mtu amepiga hood kwa joto. Sasa unajua mdhamini aliwaambia ukitoa tu hiyo jacket, hiyo hood, ukitoa hiyo hoodie yenye imepigwa nembo pale, unakansoliwa tiketi yako. Sasa inabidi unakaa hivi unakumbuka, Mungu wangu, sijanunua chakula huko nyumbani. Lakini kwa sababu umevaa ile nguo ya mdhamini na kamera inazunguka, lazima mtengeneze content, unacheka kama pumbavu. Unacheka cheka nini? Unakaa tena hivi, bao inapigwa goal. Unakaa kama mou. Unaangalia angalia hivi hata hujui nani amefunga bao. Watu wanakaa kama siafu, wanachezea huko mbali. Juu mko huko juu kama mabango, mnakaa kama lights. Mahali lights ziko ndio nyinyi mko hapo. Mnajaribu kujiconsole na hizo ma comedy comedy mlikuwa mnatoa toa huko, lakini nothing, mambo ilikuwa imechemuka. So mimi nikashangaa hawa watu wote. Yaani mtu tu akikupatia ofa ya kukulipia ka ticket ya kwenda ndege nchi nyingine, unaweza jidharau hivi, unasema eti wewe ni star. Ustar ni kukuwa desperate hivyo, eh? Alafu unaenda kwa nchi 2 days, nchi ya wenyewe unarudi. Kweli hata wewe uwezi hata kuwa na pesa yako kidogo, hata kama ule alikulipia ticket na wewe ujilipie extension, uone hata mpira zingine. Tena kitu kingine, mimi hata sitaleta hizo mpira. Nilikuwa nataka kuenda lakini nikaona hizi African countries zinacheza mpira ya umbwakni. Sasa mimi nikaona si niende nione Gor Mahia, nione Harambee Stars hapo wakicheza umbwakni, tena ningoje tena nitoke hapa tena niende nikaona Waafrika wenzangu tena wakicheza umbwakni. So mimi nangoja wamalize ujinga ya Waafrika. Mimi nicheze niende nikaona mpira ya wazungu. Watu wanaelewa mambo vile inachemka. So hapo ndio mambo iko. So yani nyinyi vijana mnanipa mawazo, ninawaza sana. Mimi kama Buga nawaza sana. Butita nilikuwa nimeanza kukufunza vile kukaa kama mtu mkubwa hii town, lakini naona tu uko na utoto ukiwa na YY na ule kijana mnatembea naye tu tumbili, na kama tumbili tu, simuelewi. Tumbili umekuwa kama tumbili, unakaa kwa caravan kama mfugo huko jangwani pale, hata hakuna hata mlikuwa mnakojoa wapi? Ai, mnahangaika. Hiyo vitu si tunaenda nayo huko Masai Mara huko, ndio tunaenda kukaa kwa caravan, sio unaenda pahali buildings zinaingia kwa mawingu, tena unaenda kukaa kwa pori, eh? Si unalala huko kwa mabuilding zile ziko na ma AC vizuri, eh? Mnakaa hivi na nilikuwa na imagine tu vile mnateseka kwa ile joto, kwa sababu ile joto iko ni kali, hata mtu hawezi vaa nguo tena, umevaa hoodie unakaa hivi unakumbuka kai, unasema pass me that, watu wanajimwagia hivi, una smile mdhamini akicancel ticket, nimeishia huku kwa Waarabu, nitafumuliwa nyuma. Unajua ukikaa huko wakicancel hiyo matiketi yenu, unajipata mpaka umeanza kufanya kazi zingine za kiajabu ajabu zile Kibe anafanya huko Marekani, eh? Si unaona aliolewa na George. Sasa sijui nani ndio bibi na nani ndio bwana, eh? Kibe alikuwa anasema eti haelewi mimi niko na pesa aje hii Kenya. Niko na pesa kwa sababu mimi najituma. Eh? Anasema eti yeye haelewi vile eti kijana mdogo kama mimi anaweza kuwa tajiri. Kuna watu kama sisi tulirithi mali ya wazazi na familia zetu, tunaendelesha mbele kampuni za kina watu wetu. So pesa kwetu ni kama kawaida, yani ni generational. Alafu kitu kingine sisi hatu panic na hatuogopi. Kibe wewe umechoka. Umechoka. Hiyo gari yako kwanza, juu uko Amerika, ukikuwa tu umekaa pahali ni uko na residence, unapatiwa loan, unaweza ukalipa na miaka 50. So Kibe wewe, yani you are just suffering. Nitawatengenezea movie ingine yenu niwapeperushie peperushie mambo, lakini kwa saa hii ninashangaa tu, niko na huzuni sana, niko na huzuni sana nikiona hiyo maneno. Sawa. So kwa hiyo maneno, acha mimi nishike hii simu ya pesa niende nyumbani.